بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، katika kitabu Manhaju As-Salikin wa Tawdihu Al-Fiqh fi Ad-Din tulimalizia katika nukta 262, tunaanza 263 ndio kwa walioweka alama. Jazakumullahu khaira. Qala al-muallif rahimahullah, anasema mwandishi rahimahullahu ta'ala, wanaha an siyami yawmaini yawmil fitri wa yawmin nahri, na amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutokana na kufunga siku mbili, siku ya fitri na siku ya an-nahri. Katika muqaddima tulitaja kule kwamba kuna siyam haram kufungwa kwake, na hapa rahimahullahu ta'ala ameingia katika kutaja as-siyamul manhiyu an, as-siyamul manhiyu an, funga zilizokatazwa katika sheria. Akasema akitaja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abu Huraira radiyallahu anhu, wanaha an siyami yawmayn, na amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na funga ya siku mbili. Wanahyu huna litahrim, na katazo hapa kuonesha uharamu, kwa maana man sama fi hadhaini al-yawm ya'tham, atakayefunga katika masiku haya mawili atapata madhambi. Yaum al-fitri, siku ya al-fitri. Wa yaum al-fitri ni siku ya sikukuu inayosherehekewa na Waislamu baada ya kumaliza kwa mwezi wa Ramadhan. Baada ya kumaliza Ramadhan wanasherehekea au wanafungua kwa ajili ya mwezi wao wa Ramadhani. Siku ile yaitwa Yaumul Fitri, ambayo ni Eid min a'yadi almuslimin. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum, siku ile humkabiri watu Allah. Na akasema Rasul alayhi salatu wassalam, ni yaumu aklin wa shurbin wa dhikrin fillah. Naam, zimekuja hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika makatazo hayo, kama jaa alhadithi inda al-Imam al-Bukhari wa Muslim alladhi madhkur, kadhalika hadithi ya Abu Ubaid Maula ibn Azhar qala shahidtu al-Eid ma'a Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu faqala, anasema Abu Ubaid Maula ibn Azhar, mimi nilishuhudia Eid pamoja na Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, faqal hadhani yawmani, masiku haya mawili, naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an siyamihima, amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutokana na kufunga kwake masiku haya mawili. Yaumu fitrikum min siyamikum, siku ya fitri yenu katika kutokana na kufunga kwenu. Waliyawmul akhar taakuluna fihi min nusukikum, na ile siku inayofuatia Ambayo mnakula katika nusuki yenu, ambayo ni yaumu an-nahri au yaitwa Eidul Adha, siku ya kuchinja Waislamu, yani mwezi au tarehe 10 Dhulhijja yaitwa yaumu an-nahri au yaumul adha, ala khilafi baina ahli al-ilmi, lakini kauli nyingi za wanawachuoni wanasema kwamba yaumu nahri ndiyo afdalu yaumi dunya. Wapo waliosema yaumu Arafa ndiyo bora zaidi, na wapo waliosema yaumu nahri ndiyo bora zaidi. Kwa hiyo wapo waliosema yaumu nahri afdalu yaumin min ayami dunya ba'da yaumi Arafa, wa qala ba'dhum yaumu nahri huwa afdalu yawmin min ayami dunya ala al-itlaq, thumma ba'da dhalik yawmu Arafa. Na kauli zote mbili zinafanywa kazi mbele ya wanawachuoni. Wapo waliosema hivi kauli yao ina nguvu, na wapo waliosema hivi kauli yao ina nguvu. Walmuhim, hadhani yaumani, hizi siku mbili, yaumu Arafa wa yaumu an-nahri, huma afdalu ayami dunya, masiku haya mawili ndo bora ya masiku ya dunia, haya mithiliwi mfano wake, kama ilivyokuwa afdalu lailatin inda Allah azza wa jalla min layali dunya lailatul qadri, usiku wa lailatul qadri ala al-itlaq. Naam, hilo wamelieleza wanawachuoni rahmatullahi alayhim juu ya uharamu wa kufungwa kwa mahadithi iliyokuja aliposema Rasul naha litahrim, qala kama qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi sharhi sahih Muslim, qala ajma'a al-ulama ala tahrimi sawmi hadhain al-yawmayn, wamekubaliana wanawachuoni juu ya uharamu wa kufunga masiku haya mawili bikulli halin, sawaan samahuma min nadhrin au tatawwu'in au kaffara au ghairi dhalik. Uharamu unaingia sawa sawa ikiwa kuyafunga kwake kwa nadhiri haifai. Hata kama mtu ameweka nadhiri basi haitekelezi siku ya yaumul fitri au yaumun nahri. Kadha tatawwu, hata kama yule ambaye anafunga siku moja na kuacha siku moja pia haifai kwake yeye kufunga siku hii, au kafara, au funga ya kafara, labda yule ambaye jamaa zawjataha nahara shahri Ramadan fa'alayhi siyam shahrayn mutatabi'ain. Kwa katika kuchagua na kupanga masiku ya kulipa kafara hii hatakikani kuingiza yaumu alfitri wa yaumu an-nahri. Masiku haya hayafungwi hata kama ni kafara, hayafungwi katika sheria, au ghairi dhalika, au mengineyo katika masiku hayo. Na ndio maana katika sehemu nyingine huyo huyo Imamu Nawawi, hii nukta ya kwanza alizungumza ukurasa wa 15 katika mujallad wa 8 na ukurasa wa 16 katika mujallad huo huo wa 18, akasema hivi: wa amma hadha alladhi nadhara sawma yawm al-ithnain mathala, na ama huyu ambaye amenadhiria kufunga siku ya Jumatatu mfano, fawafaqa yawm al-Eid, ikawafikiana Jumatatu aliyoinadhiria siku ya Eid, fala yajuzu lahu sawmu al-Eid bil ijma', haijuzu kwake kufunga siku ya Eid kwa ijma', haijuzu kwake kufunga siku ya Eid kwa ijma'. Hayo ameeleza al-Imam an-Nawawi ambaye ni ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na hii ni kauli ya ittifaq, yani ijma' kama alivyosema yeye rahimahullahu ta'ala kwamba ajma'a al-ulama. Kadhalika al-Imam Ibn Rushdi katika Bidayatu al-Mujtahid anasema wa amma al-ayyamu al-manhiyu anha, Ama MasikuYaliyokatazwa, faminha aidan muttafaqun alaiha, na hayo miongoni mwayo vile vile kuna waliowafikiana juu yake wanawachuoni. Wa minha mukhtalafun fiha, na kuna masiku yamekhtalifiana wanawachuoni. Mahallu shahidi akasema amma almuttafaqu alaiha, ama waliowafikiana wanawachuoni juu yake, yani wanawafikiana katika nini? Kukatazwa na kuharamishwa. Fa yaumul fitri wa yaumul adha, ni yaumul fitri na yaumu al adha. Masiku haya hakuna khilafu baina ya wanawachuoni, na kama kadhalika alivyosema Ibn Abd al-Barri katika al-Istidhkar akasema sawmu hadhaini liyawmaini la khilafa baina al-ulama fi annahu la yajuzu ala halin min al-ahwal la limutatawwi'in wala linadhirin wala liqadin farda an yasumahuma wala limutamtti'in la yajidu hadiya ولا يأخذ من الناس وهما يومان حرام صيامهما فمن نذر صيام واحد منهما فقد نذر معصية. Anasema Ibn Abdul Barri rahimahullah, kufunga masiku haya mawili hakuna khilafu baina ya wanawachuoni ya kwamba haijuzu kuyafunga katika hali miongoni mwa hali zozote, si kwa aliyenadhiria, sio kwa yule ambaye amejitolea mutatawwi, wala kwa aliyekanadhiri, wala kwa mwenye kulipa kuyafunga masiku haya, wala limutamatti'in, wala kwa mutamatti'. Mutamatti' man nawa tamattu'an fi alhajj, aliyenadhiria tamattu' katika ibada ya haji, kwa maana yule ambaye ametanguliza umra kama ambavyo tutaona inshallah katika kitabu al-Hajj, amekusudia kutanguliza umra kisha akavua ile ihram tarehe 8 akaivaa tena. Huyu anatakikana katika wajibu wake wa hajj siku ya tarehe 10 anatakiwa achinje hadiyu, nyama achinje. Asipopata kichinjwa cha kuchinja siku ya tarehe 10, huyo anatakiwa afunge, lakini sio ile siku ya tarehe 10 yenyewe, ile haramu kuifunga. Atafunga ayamu at-tashrik, yale masiku matatu ambayo haramu kufunga kwa asiyekuwa yeye, isipokuwa yeye. Huyu atakiwa afunge siku 3 akiwa Makka na siku 7 akirejea katika mji wake, tilka asharatun kamila. Kwa hata mutamatti hakupata hadi, hatofunga siku ile ambayo ni siku ya Eidul Adha, hafungi siku ile, bali atakayenadhiria kufunga siku moja katika masiku haya mawili, faqad nadhara ma'siya, huyu atakuwa ameweka nadhiri katika jambo la maasiya na ni haram kwake yeye, na atapata madhambi ikiwa atafunga masiku haya. Naam. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyamu at-tashriq, ayyamu at-tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi azza wa jal, rawahu Muslim. Siku za tashriq ni masiku ya kula na kunywa na dhikri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayamu at-tashriq kama dhakara al-ulama hiya al-hadi ashar والثاني عشر والثالث عشر من شهر ذي الحجة. Haya ndo masiku yanaitwa ayamu tashriq, siku ambazo watu huwa wanaanika nyama. Hakuna kufunga katika masiku haya, kama nilivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ma rawa al-Imam al-Bukhari hadithi ya Ibn Umar radiyallahu anhuma qala lam yurakhas, hakuruhusu, hapakuruhusiwa fi ayami at-tashriq, katika masiku ya tashriq, an yusamna, kufungwa masiku hayo, Illa liman lam yajid alhadiya, isipokuwa kwa yule ambaye hakupata alhadiyu, zawadi, yani kichinjwa katika haji, basi yeye ndo anatakikana afunge. Asiyekuwa huyo kumekatazwa kwake mtu huyo kufunga. Na hili wametaja wanawachuoni biittifaqi madhahibi alfiqhiyya al-arba'a, kadhalika ni kauli ya wengi ya wanawachuoni rahmatullahi alayhim, lakini kadhalika wakanakili baadhi ya wanawachuoni kwa ijma', kama alivyosema al-Imam Ibn Abd al-Barr katika At-Tamhid, wa amma siyamu ayyam at-tashriq, ama funga ya masiku ya tashriq, fala khilafa baina fuqaha al-amsar, hakuna khilafu baina ya fuqaha wa miji, fima alimtu, katika yale ni yajuayo, annahu la yajuzu li ahadin sawmuha tatawwu'a, haijuzu kwa yoyote kufunga haya masiku sunna, haifai kuyafunga masiku haya funga ya sunna. Itabakia kwamba kwa yule aliyekuwa mutamatti au aliyehirimia qiran, hawa wawili wao ndo watakuwa wana hukumu hiyo. Ama wasiokuwa hao watabakia katika hali ya sheria ya kuharamishwa kufunga masiku haya. Kadhalika ayamu at-tashrik. Kadhalika ala al-itlaq kumekatazwa vile vile kufunga yaumu Jumaa. Waqala la yasumanna ahadukum yawma al-jum'ah illa an yasuma yawman qablahu au yawman ba'dahu, muttafaqun alayh. Na haiyuz la yasumanna, musifunge, la yasumanna ahadukum, asifunge mmoja wenu, yawma aljumaa, siku ya Ijumaa, illa an yasuma, isipokuwa awe mtu huyo anafunga yawman qablahu, siku moja kabla yake, wa yawman ba'dahu, na siku moja baada yake. Kiwa atafunga siku moja kabla na siku moja baada, sheria imemruhusu mtu huyo kufunga, lakini kuifaridisha peke yake kwa kuifunga hii haitofaa katika sheria. Qala al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, nasema al-Allama Ibn Baz katika Nurun ala Darbi, amma fi at-tatawwu'i fala budda min sawmin yawman qabla au yawman ba'da. Anasema ama Ijumaa katika jambo la kuifunga sunna tatawwu, nimeeleweka, sio fardhi. Fardhi yafaa, mathalan an-nadhir yafaa kufunga Ijumaa, kadhalika qadhi anayelipa, yule ambaye anadaiwa anafaa kufunga siku ile kafara yake siku ya Ijumaa. Lakini tatawwu pia sio ala al-itlaq, sio tatawwu ala al-itlaq. Tatawwu ambayo ina dhatu sabab, ina dhatu sabab, mfano yaumu Ashura, kadhalika yaumu Arafa, kidondokea siku ya Ijumaa, yaumu Arafa, yaumu Ashura, kidondokea siku ya Ijumaa, itafaa kufungwa peke yake, pamoja na kwamba tukitaja hawajataja kitu, tutaja hadithi nyingine hapa ya kufunga Jumamosi, kisha tutakusanya insha Allah kati ya Ijumaa na Jumamosi juu ya kauli tatu za wanawachuoni rahmatullahi alayhim. Nasema al-Allama Ibn Baz, amma fi at-tatawwu'i fala budda min sawmi yawmin qabla au yawmin ba'dahu, لأن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى أن يصام الجمعة, amela kataza kufunga siku ya Ijumaa. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ambayo Tupo nayo hii hapa. Kadhalika imekuja hadithi, walamma samat ihda zawjatihi sallallahu alayhi wasallam yawm aljum'a, zama alipofunga moja ya wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Ijumaa, qala alayhi salatu wassalam, hal sumti ams, alimuuliza je, ulifunga jana? Qalat la, akamwambia hapana. Qala, akamwambia hal tasumina ghada, je utafunga kesho? Akikusudia Jumamosi. Akamwambia la, akamwambia hapana. Qala aftiri, akamwambia fungua, kula. Lau kama ingelikuwa yajuzu na yafaa, asingelimwambia kula. Kuliko kumwambia kula, fungua, kwa maana kwamba haifai. Thumma qala rahimahullah, amma idha kana an farida, ama itakapokuwa faradhi, fala haraja insha Allah, hakuna ubaya akipenda Allah, liannahu ma khussa aljum'a, kwa sababu haikuhusishwa Ijumaa katika faradhi. Imefahamika hii nukta ya kwanza, pamoja na hii ya kuifunga siku ya Ijumaa, pia inaingia vile vile kufunga siku ya Ijumaa mosi. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ni hadithi sahihi, amesahihisha al-Allamatu Albani rahimahullahu ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yasumanna ahadun yawm as-sabt illa fi ma ifturida alayhi, fa in lam yajid illa lahaa 'anab au 'ud shajar falyamdagh. Asifunge mmoja wenu siku ya Jumamosi isipokuwa katika yale ambayo mmefaradhishiwa. Sunna msifunge isipokuwa yale ambayo mmefaradhishiwa. Na ikiwa mtu hana cha kukila Jumamosi, kitokezea cha kukila hana Jumamosi, hata kuti la mtende, kigogo cha mtende cha mti akatafune, ili mradi awe hajafunga. Si hana cha kukila wala hana maji ya kunywa, chochote kile akitafune, akimeze maji yake, mradi awe hajafunga. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambapo baadhi ya wanawachuoni hadithi akasema ni muftarab. Hadithi ni muftarab. Tunafahamu hadithi muftarab inakuwa ina sifa gani? Sema ni hadithi muftarab. Mfano al-Allama Ibn Baz rahimahullah, hii hadithi amedhoofisha moja kwa moja, sema muftarab ghairu sahih, sema ghairu sahih, fala ba'sa bisawmi yawm as-sabt, hakuna ubaya kufunga siku ya Jumamosi au ma'a al-ahad, yani kufunga Ijumaa, Jumamosi na Ijumaa, au Jumamosi Jumapili, au kuifunga peke yake. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala yeye amesema yafaa, akasema hadha huwa as-sawab wa huwa hadha wa hadha huwa as-sahih wal hadith dha'if la yasihhu al-ihtijaj bihi, haisihi kuitolea hoja hadithi hiyo. Hayo ameyasema al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Lakini ipo hadithi Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala yeye ameisahihisha katika Irwa, sio hasan, kasema sahihi moja kwa moja, ambayo hadithi hiyo inapatikana katika Sunan Tirmidhi hadithi ya 744, kadhalika Sunan Abi Daud hadithi 2421, kadhalika Sunan Ibn Majah hadithi 1726, Tirmidhi 744, Abu Daud 2421, Ibn Majah 1726. Hadithi ya Abdullah bin Busri an ukhtihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala la tasumu yawm as-sabti, musifunge siku ya Ijumaa mosi, illa fi maftaradha Allahu alaykum, isipokuwa Kile ambacho amekufaradhishieni Allah azza wa jalla siku hiyo Jumamosi iliyofaradhishiwa mtafunga, ya sunna haifai. Fa in lam yajid ahadukum illa lihaa inaba au uda shajara falyamdaghuhu. Hayo ameyasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasahahahu al-Albani fil Irwa, akaisahihisha al-Allamatu al-Albani katika Irwa hadithi ya 960. Qala Abu Isa at-Tirmidhi, alisimulia akasema hadha hadithun hasanun, na hii ni hadithi hasan. Wa ma'na karahatihi fi hadha, anasema Abu Isa, na maana ya kuchukizwa kufunga siku hii, an yakhussa ar-rajulu yawm as-sabti bisiyami lianna al-yahuda tu'azzimu yawm as-sabt, kuihusisha mtu Jumamosi peke yake kwa sababu Mayahudi walikuwa wakihusisha siku hii kwa funga, wakiadhimisha Mayahudi kwa kufunga kwake siku hii, kana kwamba utakuwa umewafikiana na Mayahudi. Sasa Jumamosi na Ijumaa kuna kauli za wanawachuoni rahmatullahi alaihim kuonyesha kwamba juu ya kukubalika kukatalika. Kuna kauli tatu za wanawachuoni. Kauli ya kwanza wanakataa moja kwa moja, haifai kufungwa Jumamosi isipokuwa zile ambazo zimefaradhishwa. Kauli ya pili ya wanawachuoni wanasema, na wale kauli ya kwanza walosema kwamba haifai moja kwa moja, yani haifai kufunga Jumamosi na Ijumaa isipokuwa lazima uwe umeadhifisha na siku kabla au siku baada. Sawa? Siku kabla au siku baada. Kauli ya pili wakasema inafaa kufunga Jumamosi ikiwa peke yake au na wengine, la siyama ikitokea saumu dhatu as-sabab, funga ambayo inayo sababu. Na kauli ya tatu ambayo ni kauli ya ahwat, kauli ya ahwat, na hiyo kwa hiyo kauli niye ndio ichukueni, inafaa kufunga Jumamosi, inafaa kufunga Jumamosi ahwat, lakini kufunga kwake da'ma yaribuka ila mala yaribuk, itangulizie kabla, hata kama ni dhatu sabab, itangulizie kabla au ijiongezee baada, kwa maana kwamba ikiwa yafaa moja kwa moja kufunga kabla hakukatazwa na kufunga baada hakukatazwa kwa sababu ya hadithi zilizokuja. Na ikiwa inafaa peke yake ndio ushaifunga pia. Na ukiangalia saumu dhatu sabab, mathalan saumu yaumi Arafa hutanguliwa na yaumu tarwiya ambayo ni mwezi 8 Dhulhijja. Pia asiyekuwa katika haji pia hufunga, bali aliye haji pia anafunga. Yaumu tarwiya ni masiku 9 ambayo wanawachuoni wamesema yamesuniwa kufunga, si ndio? Kwa yaumu Arafa ikidondokea Jumamosi, wakati kabla yake ni tarehe 8 Dhulhijja, ambayo ni katika masiku ambayo hufungwa, ukaifunga tarehe 8 kwa kuzuia ile dhima isiwepo, na ukafunga na Jumamosi yake, sawa. Ikiwa yaumu Ashura ikawa ni Jumamosi, yaumu Ashura katika sunna zake waitangulizia siku moja au waiongezea siku moja mbele, au nafunga zote tatu, itakuwa wewe umeepukana na, ikiwa ni haramu hujaingia, ikiwa ni halali wewe pia ndio umo katika kufunga. Si nimefahamika? Na hilo ndio jambo bora zaidi kwa Muislamu kulifanyia kazi hilo, pamoja na kwamba dalili zilizokuja kutaja kufaa kwake kufunga kwa kujumlishia Zina nguvu zaidi katika hilo. Miongoni mwazo ni hadithi ambayo tumeitaja ya mmoja ya mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni Juwairiyata binti al-Harith radhiyallahu anha, aliyefunga Ijumaa peke yake, akaambiwa afunge na Jumamosi. Je, ilikuwa ni faradhi kwake? La. Sawa. Kadhalika hadithi iliyokuja umuman, ahabba siyami ila Allah siyamu Dauda kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. Ikidondokea Alhamisi umekula, Ijumaa si utafunga? Itakuwa si peke yake hiyo, kwa sababu Jumapili pia utafanya nini? Utakula. Alhamisi umekula, Ijumaa utakuwa umekula, Jumamosi utafunga, Jumapili utakula. Je, itafaa haifai? Kwa kauli zilizokuja kwamba kufaa kwake, wamezitia nguvu zaidi wanawachuoni kwenye kuzitetea kuliko wale ambao wamezikataza kwake. Wallahu a'lam. Naam. Muttafaqun alayhi. وقال من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Na atakayefunga Ramadhani hali ya kuwa la, katika haya masiku yaliyokatazwa yapo mengine ukiachia masiku hayo aliyotaja yeye. Sisi tumetaja ziada ya yaumu as-sabti, sawa, la khilafi baina ahli al-ilm, lakini pia kuna masiku mengine yamekatazwa katika sheria. Hebu tuyakumbuke alafu tuyataje, au imeshaisha tayari? Ni siku hizo tuzokatazwa kufunga. Abu Gharib wasemaje? Ni hizo tu. Hebu zitaje, tuzitaje sasa hivi. Za tutaja sasa hivi, yani zote leo tutaja leo. Yaumu nahri, yaumu al-Eid al-Fitri, yaumu al-Jum'a, lakini kuipokesha yaumu sabti, kadhalika ayamu at-tashriq. Tumetaja leo hizi tano. Je, kuna nyingine ya ziada au hakuna? Zipo. Yaumu shak, jazakallahu khairan. Katika masiku ambayo yamekatazwa katika sheria pia kufunga ni yaumu ashak. Yaumu shak ni nini? Yaumu shakka ni tarehe ngapi? Watu wengi wanasema ni yaumu at-tasi'u wa al-20 min shahr Sha'ban, والصحيح هو اليوم 30 من شعبان. يوم الشك sio tarehe 29 Sha'ban. Yaumu shakki ni al-yawm 30 min Sha'ban, ni tarehe 30 Sha'ban, idha lam tathbut fihi ar-ru'yatu thubutan shar'iyya, ikiwa hapakuthibiti kuonekana mwezi wa kuthibitisha kuingia Ramadhani, basi yaumu shaki itakuwa ni 30 Sha'ban kama ilivyokuja katika al-mawsu'atu al-fiqhiyatu al-kuwaitiyatu mujallad wa 45 kurasa 314. Ukiambiwa ma huwa yaumu shak, taqul huwa al-yawm 30 min Sha'ban idha lam tathbut fihi ar-ru'ya, ni mwezi 30 Sha'ban ikiwa hapakuthibiti kuonekana kwa mwezi katika mwezi wa Sha'ban. Hii siku hii ni haramu kufunga, siku hii ni haramu kufunga kisheria. Siku hii watu wanatakiwa wasifunge, isipokuwa yule ambaye alikuwa na masiku yake ya kufunga.